Yes, ni tarehe 26 ya mwezi Januari. Karibu tena ndani ya Sports Gear ukiwa na mimi Justa Julius, nipo na Juma Shabani mzee wa Toronto pamoja na Raymond Elias Malafiale.
Malafiale.
Sisi tuko hapa kwa ajili ya kupiga zile stories za kimichezo huku tukiangazia ni nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti hapa nyumbani. Gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion, haya ndio magazeti ambayo tutayatazama pia ni nini ambacho kinaendelea kwenye michezo hapa nyumbani Tanzania, lakini tukitazama pia kwenye kurasa za nyuma za kimichezo kule barani Ulaya. Moja kwa moja sisi tuko hapa tukiwa pamoja na PM Bet na promotion ya Royal Sport inaendelea. Tunavyozungumza promotion ya Royal Sport inaendelea, ina maana pikipiki zinaendelea kutoka. Endelea kubashiri kwa wingi, endelea kutengeneza mkeka wako, alafu mwisho wa siku wewe uwe ni mmoja wa washindi ambao kila wiki akitoka mmoja kushinda pikipiki aina ya Boxer, na lakini wengine wale 99 wanaosalia wakishinda pesa kiwango tofauti tofauti kulingana na point ambazo wanakuwa wamezikusanya kwenye leaderboard ya Royal Sports. Moja kwa moja basi twende tukaipull gia yetu ya kwanza. Tunapoipull gia yetu ya kwanza, tunaanza hapa nyumbani Tanzania kwenye ile michuano ya AFCON ambayo mpaka sasa hivi ratiba zake zinazidi kutiririka, siku zinazidi kuyoyoma. Kesho ndipo ambapo ile hatua ya 16 bora inaanza kurindima, na tunavyozungumza hatua ya 16 bora tunazungumza pia wachezaji ambao wanacheza ligi ya hapa nyumbani kwenye vilabu tofauti tofauti ambao wapo kwenye michuano hiyo ya AFCON. Tunamzungumza Djigui Diarra, ndio habari ya mjini sasa hivi kwa sababu kwa performance ambayo amekuwa akionyesha kwenye michuano ile ya AFCON basi imefanya klabu tofauti tofauti kuipenda huduma yake na kuvutiwa kwa kile ambacho amekionyesha, na tayari mazungumzo mbalimbali yameanza kufanyika huko nyuma kwa ajili ya kuhakikisha Djigui Diarra wanaipata huduma yake kwenye vilabu hivyo. Djigui Diarra ambaye sasa hivi tunamzungumza anajiandaa kwenda kukabiliana na Aziz Ki kwenye mchezo wao. Mali na Burkina Faso watacheza, kwa hiyo wataenda Januari ya 30.
Januari ya 30. Yeah.
Kwa hiyo Djigui mpaka sasa hivi tunavyozungumza hatima yake ye mwenyewe naamini huko kichwa kitakuwa cha moto. Anajiuliza niendelee kusalia hapa nilipo au niangalie huku sehemu zingine ambazo zitakuwa zinanihitaji zaidi.
Yes, ni kitu kizuri kwa upande wa Djigui Diarra kwa sababu unapofanya kitu lazima kiweze kuonekana na kiwe kina potential kwa upande wa watu zaidi. Na nadhani hata yeye mwenyewe inawezekana akaanza kuchukua mifano mizuri kuangalia kwamba iwapo anaweza akatoka Yanga na kwenda sehemu nyingine, hii nafasi ambayo amekuwa akipewa inawezekana bado ikaendelea kuwepo, kitu ambacho yeye mwenyewe sasa anabaki kuwa maswali yeye pamoja na management ambayo alokuwa nayo, kwa sababu tumekuwa tuna mifano mingi kwa upande wa baadhi ya wachezaji. Alikuwepo Fiston Kalala Mayele ambaye nadhani platform ya kwanza kuitwa kwenye upande wa timu ya taifa ya DR Congo imetokea baada ya kuanza kujiunga na kikosi cha Yanga. Msimu wa kwanza hakuwa sehemu ya kikosi cha hakuwa katika upande wa kikosi cha kwanza, hakuwa sehemu ya kikosi katika upande wa kikosi cha timu ya taifa cha DR Congo, lakini msimu wa pili baada ya kuonyesha sasa, kwa sababu watu huwa wanajaribu kuweza kutizama msimu wa kwanza umeperform, yes, vipi msimu wa pili, kitu ambacho alikuja akafanya wanda zaidi kuliko msimu ambao wa kwanza ambao aliweza kujoin na kikosi cha Yanga. Na bado kumekuwa kuna changamoto. Mfano ukimwangalia Jean Baleke msimu wake wa kwanza akiwa na Simba aliuasha, lakini msimu wa pili kidogo maji yakawa amefanyaje, yamezidi unga. Kwa hiyo inawezekana wachezaji nao wameshaanza kulitizama hili. Unapokuwepo sehemu inawezekana ukawa na msimu bora zaidi. Kwa hiyo unapofanya safari ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bado kunakuwa kuna changamoto. Nadhani Yanga imekuwa ikiwapa platform nzuri sana wachezaji kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri, si tu katika upande wa ngazi ya vilabu, lakini pia hata katika upande wa ngazi za timu za taifa. Na miongoni mwa timu ambazo zinazotajwa zaidi ni timu mbili kutoka barani Afrika na timu moja kutoka nchini Uturuki. Kwa hiyo mwenyewe anaweza akaangalia namna gani ambavyo anaweza akaanza kuzipokea hizi ofa na kuweza kuzungumza nao. Na kauli kubwa kutoka kwa upande wa viongozi wa Yanga wanakuambia kwamba mpira una biashara mbili, kununua wachezaji pamoja na kuuza wachezaji. Kwa hiyo na hii inaanza kutengenezwa kuwa kama ni biashara kubwa zaidi hapa nchini Tanzania. Mwanzo tulikuwa na wachezaji wengi wa kigeni ambao walikuwa wanakuja na wanaondoka pasipo klabu kuweza kunufaika na chochote kitu, lakini sasa hivi si haba, tunaanza kuona biashara mpira imeanza kuingia especially kwenye kuuza wachezaji pamoja na kufanyaje na kuweza kuuza wachezaji.
Na chochote.
Na kama anaweza akaondoka, si mchezaji wa kwanza.
Aliondoka Clatous Chota Chama akauzwa, akauzwa Jose Luis Miquissone ambaye sasa hivi amerudi katika upande wa kikosi cha Simba. Msimu uliopita tumeweza kushuhudia Yanga wakifanya biashara mbili, kama sio mbili basi tatu. Wamemuuza Fiston Mayele, wakaja wakamuuza Faisal Salum. Kwa nadhani inawezekana ukawa ni mwendelezo wa kuanza kufanya biashara ya kimpira zaidi, na naamini hata yeye mwenyewe inawezekana hizi ofa ambazo zimekuja, inawezekana bado akaanza kuipa nafasi kubwa sana Yanga kutokana na namna ambavyo hizi timu ambazo zinazotajwa inawezekana hazina brand hiyo kubwa kama Yanga ambavyo jinsi ilivyo hivi sasa.
Okay. Sidhani kama kutakuwa kuna doubt tena sasa hivi kama ikitokea klabu ya Yanga ikaamua Djigui Diarra ikaenda kumuuza. Sidhani kama kutakuwa kuna doubt ya kwamba ni nani ambaye atasimama tena kurithi nafasi yake. Maswali yalishajibiwa kwenye kipindi kile walivyomuuza Mayele kwenye hilo.
Yeah.
Ya, nafikiri kwanza ukianza kulizungumzia jambo lote kwa ukubwa, nafikiri Djigui Diarra kuna standard ambazo amekuja nazo nchini Tanzania, na hizo ni standard ambazo zinazungumza lugha ya modern football, mpira wa kisasa. Mpira wa kisasa una mahitaji ya kisasa, na moja kati ya mahitaji ya kisasa ni kuhakikisha unakuwa na golikipa ambaye anaweza akatumia miguu yake, yaani ni golikipa ambaye ni mzuri miguuni, ambapo anaweza kaanzisha mashambulizi kutokea chini, anaweza akapiga passes, sideway passes kuivusha timu yake, yani kuvusha timu katikati ya kiungo, lakini pia golikipa ambaye anaweza akafanya saves nzuri, au anaweza pia akacheza kama sweeper keeper pale ambapo timu yake inakuwa imesogea eneo la midfield, yeye anakuwa anasogea juu, starting position yake inakuwa mara nyingi ni juu, na hivyo vitu vyote unavipata kwa Djigui Diarra, na ndio maana utaona vilabu vingi vimeanza kuvutiwa na huduma yake. Na nikukumbushe tu mechi ambayo alicheza South Africa na Mali ilikuwa ni moja kati ya game ambayo nilienjoy sana, kwa sababu huku kulikuwa kuna Williams ambaye ana footwork nzuri na ni modern football goalkeeper, lakini pia huku kuna Djigui Diarra, lakini
Ambao walikuwa wanawania pia tuzo ya golikipa bora pia wa Afrika.
ya Waafrika. Na ukiangalia Djigui Diarra kwenye hii tournament hajaenda tu kuwa mzuri miguuni wala kichwani, anacheza kwanza na watu ambao way way wako juu yake zaidi, wamefanikiwa, wanacheza vilabu vikubwa kuliko yeye, lakini pia kwenye saves mpaka sasa hivi anashika nafasi ya pili kwenye watu ambao wamefanya saves nyingi, akiwa ana asilimia 85 nafikiri, akiwa amefanya saves zaidi ya 6 katika mechi mbili ambazo amezicheza. Kwa unaweza ukaona ni kwa kiasi gani. So mzuri tu kwenye miguu, ni mzuri kwenye kusave, lakini pia ni mzuri pale ambapo timu inakuwa ina mpira, na hichi ndio kitu ambacho kinafanya timu nyingi zianze kuvutiwa naye. Nilikuwa sishangai, na wanasema sehemu ambayo ni platform nzuri ya wewe kujiuza ni kwenye tournaments kama hizi, tournaments ambazo zinaisimamisha dunia kufuatilia, na Djigui amechagua sehemu nzuri ya kujiuza, na sitashangaa kama ataondoka, lakini pia nafikiri wanayanga watakuwa na deni kubwa naye sana, kiongozi kama ataruhusu dili liweze kukamilika.
Kwamba sasa wamzuie.
Sio amzuie. Kani kama wewe wakimruhusu wamruhusu, hawakumruhusu ni mchezaji, yani ni makubaliano, ni mutual agreement, inabidi yeye mkubaliane kwamba jamani tumeshindwana, basi katafute malisho mapya.
Yes.
Lakini unatakia, yani golikipa ambaye anatakiwa kuja pale sasa, ambaye tayari anatakiwa ku live up kwa standard ambazo Djigui alikuwa ameziweka, ndo deni ambalo linabaki.
Alikuwa ameziset.
Kama Fiston Mayele alivyoondoka, watu wamekuwa wakidai Fiston Mayele badala ya kudai mshambuliaji. Kwa hiyo nafikiri hata Djigui Diarra akiondoka, watu watadai Djigui Diarra na sio golikipa.
Okay.
Kuna kitu kimoja Justa, kwamba hawa wachezaji siamini kama wanataka kuondoka kwa ajili ya kwenda kupata changamoto mpya, bali wanaondoka kwa sababu ya kutafuta hela zaidi zile ambazo wanazolipwa sasa hivi. Ukisikiliza interview ya Fiston Mayele before hajaondoka, alikuwa anakuambia kwamba katoka Kongo kuja Tanzania kaagizwa nini?
Pesa.
Kaagizwa pesa. Na issue ngumu ambayo ilikuwa inaleta changamoto kati ya maelewano kati ya Yanga pamoja na Fiston Mayele, nadhani mzigo ambao Fiston Mayele ambao alikuwa anauhitaji ulionekana, yeah.
Lakini yani kwenye changamoto kubwa ni lazima pawe na pesa.
Na
Yani
Of course, kwa
mteja
lazima pesa ipande.
naamini njia sahihi ambayo Yanga watakaofanikiwa kuweza kumbakisha Djigui Diarra ni kuhakikisha kwamba wanamboreshea, lakini siamini katika hilo kwa sababu
wanaweza wakamechi na vilabu vya toka nje,
Yani kwani Diarra sasa hivi mkataba wake si
ukiangalia
bado wana mwaka mmoja.
bado mwaka mmoja.
Haya,
yeah, alisaini hapa kwenye huu msimu mwanzoni nadhani alisaini mkataba mpya, si ndio? Lakini kwamba swali linakuja, dirisha la usajili kwetu limefungwa, si ndio? Kitu ambacho siamini kama Yanga wanaweza wakakubali kuiona hii biashara ikiweza kufanyika katika upande wa msimu huu, kwa sababu aina ya magolikipa ambao walikuwa nao, Metacha Mnata si miongoni mwa magolikipa ambao nadhani kwamba ni chaguo la kwanza kwa upande wa kocha Miguel Gamondi kutokana na aina ya staili ambayo ya uchezaji wake.
Tenda kutegemea.
Lakini ukimwangalia Abu Twalibu Msheli, sioni kama mwalimu ana imani naye, yani imani hiyo hana kama Anaweza golini akasimama Msheli afu Miguel Gamondi akawa comfortable sana.
Michel
Nadhani Metacha nani Msheli alienjoy zaidi kipindi ambacho alichokuwepo Profesa Nabi. Alikuwa anamwamini na alikuwa anamkubali, lakini chini ya Gamondi miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa athirika zaidi wa nafasi amekuwa ni Abu Talib Msheli. Licha yeye kudaka kwa muda mrefu kwenye michuano ya Mapinduzi Cup, lakini haimpi garanti sana kuwa golikipa namba 2 katika upande wa kikosi cha Yanga.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa na magolikipa wawili Metacha Mnata pamoja na Abu Talib Msheli, kitu ambacho sioni kwenye hawa wawili ambao mmoja wapo anaweza akawa akamwaminisha mwalimu kwamba na uwezo wa kuvivaa viatu vya Djigui Diarra. Na ukitaka kuliangalia hilo, angalia kwamba wakati Diarra anakuja top top golikipa kwenye nchi yetu alikuwa nani? Alikuwa ni Aishi Manula, si ndio? Lakini sasa hivi kila golikipa anayeletwa nchini Tanzania mfano wake wa kwanza amekuwa akilinganishwa na Djigui Diarra.
Jega.
Kwa hiyo kuna standard fulani ambayo kaiseti ambayo ni ngumu sana kwa magolikipa tu wa kawaida kuja na kuweza kufanyaje, kuweza kuja na kuchukua ufalme wake.
Okay, sawa. Tuangalie pia yaliyoandikwa kwenye kurasa za magazeti. Mwanaspoti wanasema Diarra ndo hivyo, lakini Ajabu Stars ipo hivi. Simba wapiga hesabu nzito. Simba wapiga hesabu nzito. Winga mpya aanza na biti, Matola apewa rungu. Mtu wa boli anasema nyota huyo kutoka Tanzania Prison anamudu kucheza zaidi ya nafasi moja kikosini. Okay. Sawa, lakini Stars sio kinyonge ni taarifa nyingine iliyowekwa hapa kwenye gazeti la Mwanaspoti. Wakati huo wa gazeti la Champion linasema majembe Simba yala viapo. Majembe Simba yala viapo. Lakini Msuva afunguka kusaini Saudi Arabia, na baada ya kutolewa nyota Stars wafunguka mazito. Vile vile mastaa Yanga watikisa AFCON. Engineer Hersi afunguka kila kitu, Aziz Ki awekwa sokoni. Aziz Ki na yeye yupo kwenye hatihati hiyo.
Yeah, ni miongoni pia mwa wachezaji ambao pia kuna baadhi ya timu ambao zimeshaanza kuonyesha ushawishi wa kuweza kumhitaji Aziz Ki, na ukisoma kwenye hiyo habari Engineer Hersi ameweza kuzungumza, amesema kwamba biashara ya kwanza kwenye upande wa mpira ni kuweza kuuza na kununua wachezaji. Akatolea mfano akasema sio tu kwa upande wa Aziz Ki, mchezaji yote Yanga wanaweza wakamuuza kama iwapo kuna timu moja hapo wanaweza wakaja wakafikia bei na kuhakikisha kwamba makubaliano yote yanakuwa sawa. Akazungumza kwamba wakati wanaenda kumchukua Aziz Ki alikuwa ndani ya mkataba na klabu yake ya ASEC Mimosas, na kilichofanyika ni mazungumzo mazuri pamoja na hela nzuri ambayo iliyowashawishi ASEC wakaweza kufanyaje, kuweza kumwachia Aziz Ki. Kwa hiyo akasema kwamba si tu kwa upande wa Aziz Ki, mchezaji yote wanaweza kufanya biashara iwapo tu kwamba kutakuwa kuna makubaliano kati ya uongozi, benchi la ufundi pamoja na mchezaji mwenyewe.
Sema ukitaka kujua kama Yanga ni ya moto kwa safari hii, angalia wachezaji ambao wanahusishwa na tetesi kwa kipindi hiki tu cha AFCON.
Yeah.
Alianza Baka, sasa hivi Aziz Ki na Djigui Diarra na wenyewe pia wote.
Unajua standard ambayo ameiseti Yanga, siamini kama kwenye hizi timu za Tanzania kwa sasa hivi zitakuwa zina uhitaji wa wachezaji kutoka Yanga kwa namna ambavyo standard yao ilivyoitengeneza. Lakini itakuwa ni simple mchezaji kufanya vizuri akatakiwa na kikosi cha Azam, umeelewa? Yaani mchezaji kutoka Azam kwenda Simba au kwenda Yanga, lakini ni ngumu zaidi kwa mchezaji kutoka Yanga ukamsikia kwamba anaenda katika upande wa timu nyingine yote ile.
Yeah, lakini nafikiri ili timu nzuri zikutafute inatakiwa uperform, na kitu ambacho wachezaji ambao wanaihudumu ndani ya klabu ya Young Africans wameenda kuperform katika tournament hii.
Okay, sawa.
Unaona, umezungumza kuna Ibrahim Abdullah Bacca ambaye juzi tu tumetoka kuzungumza hapa, anahusishwa na klabu ya Bayer Leverkusen. Kuna watu washaanza kumpeleka huko. Unamtaja Djigui Diarra, timu kutoka top top kutoka nje ya nchi.
Watu au wewe?
Mimi nakupa hiyo, mimi sinakupa.
Aha, sawa.
Nakupa hiyo, utaikuta huko nje. Lakini pia unamzungumzia mtu kama Aziz Ki ambaye
Sawa.
Alonso kamuona.
Alonso kamuona kwenye tournament. Alonso alikuwa anafuatilia michuano ya AFCON. Unamzungumzia mtu kama Aziz Ki ambaye timu ya taifa anacheza. Yaani tulizungumza hapa kwamba tunaposajili wachezaji at least tuhakikishe hao wachezaji wamewahi kuwa na caps kwenye national team, na sio caps tu wanacheza. Kuna ligi ambazo zimeweka hicho kitengo kwamba usisajili tu mchezaji kutoka nje, hakikisha ana national call up, yani ameshaitwa kwenye timu ya taifa na ameshawahi kuhudumia timu yake ya taifa. Na kwa Young Africans sasa hivi naona hicho kitu kama kimeanza ku pay out, kwa sababu ili utumikie timu za taifa za timu kutoka huko nje, Inatakiwa uwe top top player.
Yeah.
Hawa watu wa nje wametuzidi sana, na nafikiri tuliwahi kutanabaisha kwamba ifikie na sisi kwenye ligi yetu tuseme Ukitaka kuja kucheza Tanzania hakikisha umeshawahi kuichezea timu yako ya taifa.
Tutembee humo. Okay, sawa. Basi kwa lingine ambalo linaendelea la kimichezo kwa hapa nyumbani ni nadhani ni mpambano wa Hassan Mwakinyo ambao mpaka sasa hivi una 50 kwa 50 fulani hivi wa mpambano ule.
Bondia kala nyoya.
Juma, nilikusikia unazungumza na simu, ulikuwa unazungumza.
Bwana, nilikuwa naongea na Dullah Mbabe, nikaa namuulizia kwa sababu miongoni mwa watu wa karibu zaidi na Hassan Mwakinyo ni Dullah Mbabe.
Okay.
Alichoniambia kwamba yule bondia Mkongomani ambaye ndo nadhani siku ya kesho ndo alikuwa anatakiwa kuweza kukipiga na Hassan Mwakinyo, anaitwa Mbia Nkanku, ameweza kuota nyoya, amekula nyoya. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni kwamba kulikuwa kuna mazungumzo na Mgana ambaye ndo anatarajia kuweza kupambana Mgana kuweza kupambana na bwana Hassan Mwakinyo.
Mganda, Mganda, Mgana.
Lakini kitu ambacho nachokipenda kwa upande wa Hassan Mwakinyo ni kwamba kwenye speech zake nyingi amekuwa akizungumza kauli moja kwamba huwa ana train kukabiliana na bondia wa aina yoyote ambaye yule anayeweza kuweza kukabiliana naye. Kwa kitu ambacho kama mazungumzo yataenda vizuri na leo wakaenda kwenye face off, wakaenda wakapima uzito, basi inawezekana kesho tukamshuhudia Hassan Mwakinyo akiweza kuwepo katika upande wa ring.
Tukamtazama.
Lakini kama mambo yataenda vibaya na wasiwasi yale ya kufungiwa anaweza akaja akajitokeza tena.
Okay.
Mchezo unaofuatiliwa zaidi kwa sasa hivi ni boxing, eh?
Yeah.
Lakini kumekuwa kuna mambo ya ovyo ambayo yanaendelea katika boxing. Nafikiri kitu ambacho kinasababisha pambano hili likwame kama zinavyozungumzwa ni kwamba Mtei haujatoka kutoka kwa promoter kwenda kwa bondia kutoka Kongo, na hivyo wametafuta suluhisho la kumtafuta bondia mwingine ambaye sio yule. Mwakinyo alikuwa hajajiandaa kwa pambano hili, lakini hata huyo bondia Mgana alikuwa hajajiandaa kwa pambano hili.
Naye alikuwa hajajiandaa kwa pambano hilo.
Kwa hiyo unaweza kuona kuta ni kama kuna ukosekanaji wa professionalism katika career hii. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya kwenda kufanya professionalism huku, kwa sababu wanasema ni mchezo ambao wanataka kuipita mpaka
Promoters wa step up kidogo.
Yeah.
football. Football inaonekana sasa hivi kuna weledi, kulikuwa kuna mavita mengi sana huko nyuma, lakini sasa hivi ni kama watu wameanza kuzungumza lugha moja, lakini kwenye boxing watu wanaanza kuifuatilia, afu hizi misunderstandings nafikiri sio mara ya kwanza, sio mara ya pili.
Yaani ishanyooka.
Kwa hiyo kuna haja.
Kwenye football imeisha.
Sijasema nimeisha, watu wanaanza kuzungumza lugha moja. Huwezi ukaisha as long as mko watu wawili mpaka watatu.
Kuna timu kubwa bado kuna wale watu 10% pia. Sababu kuna
Yaani
Sasa kokote
mpaka sasa hivi sajili nyingi
kokote kule
utakapoenda
sema wameanza
Juma, chochote kile akiweza kitu kukamilika.
yani watu wameanza kubadilika, lakini kwenye boxing nafikiri pia
kubadilika kidogo. Yeah.
Haitofika hiyo siku kusema kwamba hapa imetosha, hapa kipo sawa, haitofika hiyo siku.
kila kitu kimeisha.
Sema umesikia Justa, kama tutaamua kuweka userious wa kila kitu, naamini tunaweza yasiishi, lakini tukapunguza kwa asilimia kubwa.
Sasa si ndio kinachofanyika sasa hivi?
Mfano mzuri kwenye upande wa mpira wa miguu, si ndio? Watu wengi walikuwa wananyang'anyana wachezaji kutokana na aina ya wale madalali ambao walikuwa wanasimama kati. Issue hiyo sasa hivi kidogo imefanyaje, imepungua. Alivyoingia Mohamed Dewji Mo katika upande wa kikosi cha Simba, alikuta ni Simba walikuwa wanasajili kwa mfumo mmoja kwamba kunakuwa kuna viongozi watano, kila kiongozi pengine kaleta wachezaji wake watatu. Kwa hiyo kwenye issue ya kimaslahi unakuta inapofika tarehe 30 wachezaji fulani wamelipwa, wengine bado, wengine wanasubiria. Kwa hiyo nayo ilikuwa inaleta changamoto. Kwenye upande wa mziki pia nako kulikuwa kuna changamoto hizo, issue za mapromota. Show nyingi zilikuwa zinaandaliwa afu mwisho wa siku hazifanyiki. Unakuta msanii, yani unakuta promoter anaenda kwenye media tour anamtangaza tutakuwa na msanii fulani, afu kesho watu wanapoenda kwenye show hawamkuti ule msanii, kumbe hakuna mazungumzo aina yoyote. Kwa hiyo kwenye upande pia wa ngumi, issue ya mapromoter imekuwa sio issue ya leo, ni issue ya muda mrefu sana.
Okay. Okay.
Ilifika hatua, nakumbuka kuna interview moja nilimsikiza Twaha Kiduku, kuna promoter mmoja anataka nimstiri jina, alikimbia mji baada ya Twaha Kiduku kumfuata, alikuwa yeye pamoja na Mchumia Tumbo. Ina maana walimdai kwa muda mrefu, lakini bado kulikuwa kuna changamoto.
Mwisho wa siku tu promoters wanatakiwa wabadilike. Yaani kama vile ambavyo mchezo unavyozidi kukua basi na wenyewe wakue, wasiishi kwenye miaka ya nyuma wakati
Yeah.
Watafute hela, kwa sababu kilichokwamisha mapambano mengi ni kukubaliana kiasi fulani, kutuma tiketi, watafute hela ndo.
sasa hivi watafute hela, eh? Pesa. Okay. Sawa, sisi hivi ndivyo tunamaliza.
Na kikubwa Justa,
Sisi hivi ndivyo ambavyo tunamaliza. Pole sana Juma, lakini ndo tunamaliza kwenye gia ya kwanza hivi, na moja kwa moja basi tunaenda kuangalia ambayo yamejiri kwenye gia nambari 2.
Yes, tunaipigia nambari ya pili tukiwa tuko sambamba na PMBet na promotion ya Royal Win inaendelea. Magari yanaendelea kutoka jamani. Harrier pamoja na X-Trail, ukichelewa chelewa utakuta mwana si wako. Kwa hiyo endelea kucheza mchezo wowote ule wa kasino kwa kuanzia shilingi 500. Utakapotumia kuanzia shilingi 500 plus na kindege kile Aviator. Cheza pia utakavyotumia shilingi 500. Kindege ikapanda mara moja shwa, 500 ikaenda. Alafu ikakuzalishia pesa nyingine. Ndugu yangu, basi jua tu hata isipozalishwa, ikikatwa isipozalishwa, wewe jua tu umeshaingia kwenye hiyo draw. Na mshindi huwa anatangazwa kila siku kwenye ile website ya PMBet, ambapo mshindi anaweza kashinda Harrier, X-Trail au pesa taslim. Cheza kwa wingi ili uwe kwenye nafasi nzuri ya kushinda hizi zawadi ambazo zinatolewa kupitia promotion hii ya Royal Win. Gazeti la Mwanaspoti ukurasa wake wa nyuma linasema wapiga pesa, wapiga pesa. Mkwanja amesema Liverpool mapato yake yamepungua kutoka pauni milioni 595, milioni 594.3 hadi milioni 593.8. Wapiga pesa. Okay.
Kuna 60 na
Aha, yani ni hivi wamesema Manchester City, Manchester United na Liverpool zimetupwa mbali kwenye ripoti ya timu ambazo zimepata pesa nyingi kwa msimu uliopita kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Deloitte. Hivi vilabu vimeangusha pesa. Okay, lakini Kimmich aingia anga za Liverpool. Kimmich aingia anga za Liverpool.
Moja kati ya wachezaji ambao Jurgen Klopp amekuwa akiwafuatilia kwa muda mrefu. Alianza kuhudumu nafasi ya fullback wa kulia akiwa na Bayern Munich. Baada ya kuondoka Philipp Lahm akalicheza pale, akaja kuingizwa katika nafasi ya kiungo na ndio nafasi ambayo amekuwa akicheza kwenye timu ya taifa ya Ujerumani, lakini pia akiwa na Bayern Munich. Ni kiungo ambaye anavivutia vilabu vingi, Barcelona amehusishwa, United, City, kutokana na uwezo wake. Kwanza ni versatile player, anaweza akacheza nafasi zaidi ya moja. Ana ubongo wa kucheza kama kiungo mkabaji ama deep line playmaker. Na Jurgen Klopp na wachezaji wa Kijerumani. Nakumbuka wakati anafika kutoka Bayern alikuja na list ya wachezaji wa Jerumani anataka waweze kudumu ndani ya Liverpool, watu wakampinga, lakini sasa anakaa anataka arudi kwenye basics na ni moja kati ya top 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 midfielders Kimmich.
Okay, sawa. Gazeti la Champion limesema kisa mshahara, Man United ya mkataa Benzema.
Stori mbili hizo. Jana alikuwa Chelsea, leo alikuwa Manchester United.
Leo Manchester United.
Na issue nzima ni namna gani ambavyo mnaweza mkamhandle Karim Benzema. Of course kumtoa Saudi Arabia, sehemu ambayo anachukua pesa nyingi, kuja kumleta kwenye ligi ya EPL, nadhani bado kuna changamoto kwa sababu ni ligi ambayo hata yeye mwenyewe pia lazima aanze kufikiria, naenda kuna uwezekano wa kwenda kushine, kwa sababu kuna washambuliaji wengi sana wameenda Uingereza afu mwisho wa siku hawajaweza kuweza kuonyesha performance ambayo ilikuwa bora. Na hasa kwenye hizi timu mbili, ukienda Chelsea, ukienda Manchester United. Ukiangalia United wamepita rundo la washambuliaji wengi sana ambao wote walienda pale wakaflop.
Kama
Edinson Cavani alienda akaflop, Radamel Falcao alienda akaflop.
wakati wanakuja walikuwa kwenye peak zao.
Wametoka kwenye vilabu vyao, umeelewa?
Walikuwa kwenye peak kutoka kwenye kilabu.
Walikuwa kwenye peak na mwisho wa siku hawakuweza kuonyesha, labda at least kidogo Zlatan
Radamel Falcao anakuja United alikuwa kwenye peak yake.
alikuwa ni mchezaji mzuri kwa sababu kipindi hicho United inamsajili.
Kuwa mchezaji mzuri na kuja kwenye peak ni vitu viwili tofauti.
Aya, alikuwa kwenye peak,
Cavani anakuja United alikuwa kwenye peak.
ndo top scorer wa muda wote katika upande wa kosi ya PSG. Kwa hiyo namzungumza ni mtu ambaye tayari yupo kwenye piki ambayo ya kiushindani, na United walikuwa wanahitaji mshambuliaji ambaye inawezekana akawavusha walipokuwepo na kwenda kuwapeleka sehemu nyingine, kitu ambacho walishindwa zaidi. Au kina Radamel Falcao katoka United kaenda Chelsea, kamaliza msimu nadhani sijui alikuwa na goli moja tu. Kwa hiyo kwenye hizi timu mbili nadhani bado kuna matatizo, especially katika upande wa safu zao za ushambuliaji, na ndio maana hata wanaanza kusuasua.
Okay.
Of course United imekuwa ni miongoni mwa timu ambazo za ndoto za wachezaji wengi sana barani Ulaya. Usipocheza Manchester United, usipocheza Real Madrid, bado hujaweza kuweza kufanyaje, kuweza kukamilisha ndoto. Inakuja na FC Barcelona, si ndio? Kwa hiyo inawezekana ule ushawishi wa timu tayari ushaanza kuondoka kwa upande wa wachezaji.
Okay. Sawa, tunavyoendelea kuzungumza masuala haya barani Ulaya, nikukumbushe tu kwamba FA inarindima leo hii kuitikia gani huko?
Basi mwache, mwache. Msamehe, msamehe.
Ni Chelsea na Aston Villa leo hii wanaingia dimbani.
Bonge moja la mechi.
Yes, bonge.
Bonge moja la mechi. Unai Emery dhidi ya Poch.
Ananivutia sana yule.
Mechi ya mwisho wanakutana Aston Villa alimpiga
Alafu Chelsea wako finali pia.
Yeah.
Wako finali pia kombe la Carabao Cup ya.
EFL.
Carabao Cup.
Ya, wako finali, nadhani watacheza na Liverpool Februari 25.
Okay. Imeandikwa hapa pia fainali Carabao Chelsea Liverpool uso kwa uso.
Yeah. Wembley.
Kwa hiyo huko pia utakuja kutazama. Na nini ambacho tutazama leo hii, hakikisha mechi za leo zisikupite kwenye mkeka.
Ndio kuna mechi moja tu pekee.
Nikukumbushe tu Manchester City na Tottenham Hotspur na wenyewe wanaingia dimbani leo hii.
Yeah.
Mara mwisho wanakutana iliisha suluhu eh?
Hiyo ndo mechi kuu.
Wali 3-3.
3-3.
Yeah.
Kwa hiyo leo pia ni kivumbi na jasho kingine. Kwa hiyo hakikisha tulishamzungumza lakini jana
Na kutakuwa kuna urejeo pia wa wachezaji wawili. Kevin De Bruyne. Yeah.
Kevin De Bruyne sikarudi muda mrefu sana.
pamoja na Maddison
Yes. Nadhani itakuwa ni mechi yake ya tatu.
alikuwa anatafuta engo ya kumzungumza. Na nani mwingine?
Nataka nani?
Na nani mwingine?
James Maddison katika upande wa kikosi cha Tottenham Hotspur baada ya Spurs kumkosa Heung-min Son ambaye yupo katika upande wa timu yake ya taifa.
Basi sawa. Sawa. Sawa, shukrani sana. Sisi tunamaliza hivi, niendelee kukumbusha.
Lakini la mwisho Justa, timu ya PMTV kesho itakuwepo visiwani Zanzibar kwa ajili ya, unajua kesho ni pambano la Hassan Mwakinyo, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo update zote tutazipata pia kupitia PMTV.
Sawa sawa. Basi moja kwa moja mimi nikwambie tu kwa hizi game ambazo tumezungumza hapa ambazo zimejaa kweli kweli, hakikisha unaitumia vizuri PMBet ili ile pikipiki ambayo inatoka wiki hii, wiki bado hatujafunga jamani, leo ndo kwanza Ijumaa.
Ya, bado siku mbili.
Mnyama yupo nje pale.
Mnyama yupo nje.
Tupo floor ya 6 hapa. Ukishuka chini kuna gari pale.
Yuko hapo. Kwa hiyo hakikisha unaipata hii, unaipata pikipiki, I mean, pikipiki unaipata kupitia promotion ya Royal Sports. Kwa leo basi Juma utampata kwenye mitandao yake ya kijamii Juma_Shabani95, Raymond utampata ASAP_Raymo, lakini mimi pia utanipata kwa I am Justa Julius, bila kusahau PM tunapatikana kwa PMTV TZ. Kwa niaba ya program manager yetu Madam Thauda, Thauda wa nguvu kabisa, sisi tunasema hatuna la ziada, tutakutana ndani ya Sports Gear Jumatatu.